Unapoona unavua samaki ni huduma, una kipawa cha Mungu cha kuweza kuhubiria watu wakaokoka au kumtumikia Mungu na ili kusaidia wengine kuwafungua, yani kuwaondoa watu katika shida wamjue Kristo. Na maana gani? Biblia inatuambia kwamba Petro alikuwa akivua samaki kila kwa ndoano, alikuwa akivua samaki kwa nyavu, not ndoano. Inawezekana pia unavua samaki kwa ndoano au kwa wavu, ni sawa tu vyovyote, lakini unaota unavua samaki. Kitendo cha kuvua samaki na maana kuna roho za watu ambazo unatakiwa kuokolewa kupitia wewe. Kwa hivyo unatakiwa kusimama au kuokoka, kunyenyekea, umtumikie Mungu. Kama unaishi kwenye kanisa la dini sijui, lakini mimi ninachojua kwamba unatakiwa kumtumikia Mungu wewe. Yesu akamwambia Petro kwamba kuanzia sasa hautavua tena samaki bali utakuwa mvuvi wa watu. Maana yake ya kwamba kupitia ishara ya samaki ulikuwa ukivua, basi utavua watu. Kwa hivyo ina maana unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unaweza kuokoa roho za watu kwa njia ya Injili.